Baada ya King Kiba kumaliza Only One King US Tour kutoka Marekani na kutoa ndani ya ardhi ya Tanzania, amekuwa akizungumzia mambo mawili matatu ya yale ambayo alipitia huko Marekani, ikiwemo interview ambayo alifanya na media tofauti hivi karibuni na kueleza the way moment zilivyokuwa ndani ya USA. Lakini pia moja ya jambo ambalo limeenda viral kidogo ni issue ya kumposti moja kati ya watu ambao walikuwa MCs kwenye show zake huko USA. Kuna jamaa anaitwa Mkali John, kama ulipitia Insta stories za Ali Kiba, kulikuwa na picha nyingine ambayo aliposti ya mshikaji anaitwa Mkali John all the way kutoka USA. Mkali John ni moja kati ya watu ambao walikuwa ma presenter katika show Alikiba huko Marekani katika state tofauti. So inaonekana Alikiba alikubali sana kipaji cha mshikaji na moments zote ambazo walizipitia huko Marekani hadi akamposti kupitia Insta story. Ni big deal Alikiba kukuposti kwa sababu ni mtu ambaye hajazoeleka kuposti posti watu. Kumbuka ana zero following kwenye Instagram, hajamfollow mtu yoyote, hata wadogo zake, mke wake, wanaye, hakuna yoyote ambaye yuko followed na Alikiba. Anakuwa akifollow mtu kwa siku moja, ana unfollow tena. Lakini pia hata kwenye kupost Meja Kunta mwenyewe kastuka kuona Alikiba kamposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. So kumposti mshikaji huyu Mkali John imekuwa kama surprise hivi kwa Mkali John na washikaji ambao walikuwepo USA kipindi Alikiba akifanya tour yake wanamshuhudia. Kwa hiyo Mkali John tumeweza kunasa sauti yake ambayo alikuwa anazungumzia the way alivyopokea hiyo posti Alikiba kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mkali ameenda mbali sana na kueleza mambo mengi sana kuhusiana na Alikiba na pia alivyoshtushwa na kuona kwamba Ali kamposti. So naomba uweze kumsikiliza Mkali John kila anachoeleza, lakini pia usahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa unapokea taarifa nyingi zaidi kutoka kwetu. Mimi naitwa Nondo Official, follow me on Instagram, follow pia Mino TV, follow director Prince Justin ili uweze kuwa unapokea taarifa kadha wa kadha.
Bana, nichukue nafasi hii kumshukuru Ali Kiba, Ali K, King wa Bongo Flava, kipenzi cha watu USA. Watu wanazidi kukumisi as MC, presenter, supporter na promoter wa USA, MC Mkali John. Nashukuru sana Ali Kiba kwa kuni appreciate au kwa kuiweka picha yangu Insta story yako. Na kurudisha shukrani kwa sapoti kubwa niliyokupa huku USA kutokana na USA tour yako iliyokuwa ikiendelea huku USA iliyoanza Novemba mpaka Desemba ya Only One King USA Tour 2022. Nichukue nafasi hii kusema asante sana. Mwenyezi Mungu azidi kukulinda na kukubariki daima, uzidi kupendwa duniani kote. Ama kweli Alikiba umekuwa ni mtu wa upendo na wasanii wengi wanahitajika kukuiga au kuiga nyayo zako, kwa sababu masaa machache tu umemposti Dulla Makabila, na Dulla Makabila baada ya kuachia ngoma yake hiyo ambayo uliisapoti kwa Insta story yako, amekwenda pia kuandika ukurasa mrefu mno wa kukushukuru na kukusifia na kukupongeza Kiba kama Kiba. Nataka kukuambia kama MC wa USA Canada pamoja na miji jirani, tunakumisi baba, sijui utarudi lini tena, ila niseme tu asante sana kwa kuniweka Insta story yako, nashukuru sana. Na watu wote ambao mna mapenzi na Kings Music na Ali Kiba na familia yote ya King Kiba, bana, tuendelee kuwa support na kuwapenda daima, ili tuupeleke mziki wetu mzuri kwenye ulimwengu wote, yani worldwide. Shukrani sana wadau, nawapenda sana watu wa East Africa, USA. Tunazidi kusambaza upendo, ngoma zote za wasanii wazuri tunazisogeza mbele, ndo kazi yetu. Asante sana kama wazalendo, tunasema shukrani sana. Oyo King Kiba, yo popular.